Tuko kwenye dressing table. Kuna mtu akanitumia message akaniambia, hivi kwani mabaharia wanajiremba?
Mm. Eh?
Nikamwambia he, kwani hujamuona baharia wetu alivyokuwa mrembo?
Wasijire kwanza wamemuona jinsi alivyo, ana lipstick pale na kiwanja cha mbali, mashallah.
By the way, wasubiri video na kama atakuwa amepitwa na vitu vingine tutaipandisha interview, utamuona YouTube.
Eh. Mm.
Baadaye nitakushtua ikiwa tayari. Lakini utapata nafasi ya kuona kile ambacho kilikuwa kikiendelea hapa ndani.
Mm-hmm. Kabisa. Na kupitia hilo kujiremba, wanawake tunajifahamu sisi kwa nini tunajiremba.
Ulikuwa una swali?
Baharia, tunataka tujue kuhusu mahusiano. Eh? Kazi na mahusiano, mahusiano ni maisha. Upande wako mahusiano yako yakoje? Mke wa mtu na mpenzi inakuwaje? Mtu unaenda unazamia miezi miwili mingapi? Mpenzi wako anakuchukuliaje? Eh,
Umeniuliza swali ambalo too personal, lakini anyway, mimi naomba nilijibu general.
yes.
Kuna watu ambao wameolewa wanafanya kazi hizo, kuna watu ambao wameoa wanafanya kazi hizo.
Mm. Mm.
Mimi naongelea in general kwa sababu na both genders.
Yes.
You see, kuna naweza nikatolea mfano ambao kuna captain mmoja ambaye yuko India, Captain Radhika, na ni mtu ambaye tunashirikiana naye kwenye NGO yangu pia, na yeye pia ana NGO kule India ambayo inaitwa International Women Seafarers Foundation, the same kama ya kwangu, lakini jina kidogo tu lina huwa tunamuomba ushauri kwa ambao sisi ambao tujaolewa, yeye anafanyaje kuweza kukidhi kuona yani anafanya balance kwenye maisha yake, kwamba yeye kama mwanamke mwenzetu anatupa role ipi.
Mm. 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 Eh. Mm.
Umeona, yeye anakwambia sasa hivi ana mtoto mkubwa. Wakati yeye anaanza ubaharia, wote walikuwa wanafanya kazi na mume wake, yeye mume wake alikuwa ni fisherman. Kwa hiyo yeye aliupendea pale ubaharia kupitia mume wake, na ni captain wa kwanza India.
Oh.
Kwa hiyo alikuwa ananiambia nilikuwa na balance, nimezaa mtoto namuacha kwa ndugu, naenda melini, kwa sababu vile inatakiwa kwanza mwanaume au mwelewa au mwanamke au mwelewa kwamba hii kazi ni ya kujitolea, kwa sababu kama tunasafirisha mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ina maana tunafanya kazi ya kuwasaidia wenzetu ili wapate ile service tunaotoa sisi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, kwa mfano kama during the COVID, wengi hawajarudi nyumbani, wamebakia kule kwenye meli na hawaruhusiwi kushuka, hata bandarini hawaruhusiwi.
Mm.
Ina maana ile ni kazi ya kujitolea, na baada ndio maana hii NGO ikaja ambayo mimi na nini tunataka, yani the aim kabisa ni kuitoa ile dhana mbaya kwenye society kwamba baharia naye ni mtu wa ajabu ajabu, lakini hapana, ni mtu ambaye anafanya kazi kwa yes, anafanya kazi kwa ajili ya society, yani anafanya kazi kwa ajili ya public, yani yeye ni public figure tuseme.
Yaani wauni wauni. Mm.
Umeona? Kwa hiyo katika mahusiano inabidi sasa society iwe imeandaliwa kifikra kwamba hii kazi sio tu kwa ajili ya mtu ambaye ni lazima akae nyumbani.
Mm.
Hapana, ni mtu ambaye anajitolea. Kwa hiyo mtu akiwa kule melini amekaa miezi miwili akarudi au miezi mingapi. Zamani walikuwa wanafanya miezi 6, yani hata mwaka hujamuona mume wako wala mke wako. Kwa sababu ya teknolojia ilikuwa ni mbovu sana. Sasa hivi kuna teknolojia ambayo iko inaturahisishia sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwa tuna shortest route. Kwa hiyo kuna sehemu zingine ambazo zamani watu walikuwa hawawezi kupita, kwa hiyo sasa hivi tunapita.
Mm.
You see.
Mm.
Kwa hiyo yani kwamba kwenye mahusiano na kazi vyote vinatakiwa viende sambamba, kwa sababu kazi ni maisha na mahusiano pia ni maisha.
Sasa kwa kumalizia, taasisi yako inafanyaje kazi?
Kwa kumalizia, taasisi yangu inafanya kazi, kwanza ina objective ambazo tayari mojawapo tumeshasema Supreme Board kwa ajili ya kuhifadhi haki za wanawake. Ya pili, sisi tunafanya gender equality. Baada ya mwaka jana, theme ya mwaka jana siku ya mabaharia duniani ilikuwa tunasema I am on board with gender equality. Kwa hiyo na sisi tunafanya gender equity. Hata kwenye logo baadaye dada Mamu nitakuonesha tuna dada na kaka. Yaani sisi tunatakiwa tu tuombe tu access na sisi tuingie, kwa sababu 1995 Resolution 14 ya STCW 1978 waliongelea tangu mwaka 95 kwamba mwanamke anatakiwa naye aonekane kwenye hii fani, apewe ile equal access, yani kuingia tu, yani tunaonekana tunapata daraja moja sawa na mwanaume, tutoe mfumo dume. You see, tena hasasa tukiwa tunasema tunafanya kazi melini. Hizi za ofisini kila mmoja sasa hivi tuna equal access. Lakini mle melini tunaonekana wengi, Tunajua kabisa huyu katika poorest family, ni katika ya kimaskini kabisa familia, ndio tunamwezesha.
Tunamwezesha.
Na katika scholarship wengine wanatamani kwenda hata nje, akaongeze kisomo chake. Kwa hiyo hapo tukipata vyuo ambavyo vinaweza vikatukubali. Kwa hiyo na sisi lazima wadada wetu, mama mia wetu waende wakasome. Alafu kuna kitu kingine tunafanya facilitation of job and training opportunities. Yaani ile kwa mfano mtu unataka kwenda kufanya mafunzo. Yaani huko huwa tuna vipindi vya mafunzo na kuna vipindi vya kazi. Kwa hiyo tunamtafutia kwenye meli, kwenye tumeshasema offshore sehemu ya mambo ya gesi na oili na hata maofisini onshore. Alafu kingine zaidi tunakifanya, tunafanya mentorship. Ni kwamba ile kumfanya tufanye uhamasishaji. Uhamasishaji yule kwamba mtu anaona hii baharia mimi nimekuwepo for a long time lakini sioni umuhimu wake. Lakini tena tunataka tumrudishe kwamba hii ni tasnia ambayo ni endelevu. Na sasa hivi kwa upande wetu wanawake ndio inaanza kuchipukiza. Namuomba Mungu sana anifanyie wepesi kwenye hii taasisi iweze kuwainua sana wanawake. Napenda kuona mama mia mwingine ambaye first class upande wangu wa department ya transport this year ana graduate, natamani nimuone niseme mama mia mwenzangu huyu hapo.
Amina, amina.
Na anatakiwa kuwa awezeshwe, apate mafunzo, apate kazi. Tusiseme tu kwamba baharia akae, yani baharia ni mtu ambaye ni mtu wa ajabu ajabu, lakini anatakiwa awe empowered, mtoto wa kike kwenye ile 2% ya uchumi wa kimataifa. Sisi Tanzania hatupo, na tunatamani sisi wa Tanzania na sisi tuongeze uchumi, na sisi hata Tanzania basi hata 0.1 basi tufike basi.
Jamani, tumekopa mpaka.